Yapo mambo mengi sana ambayo baadhi ya watu wanayapitia yanayokuwa ya kipekee kabisa duniani. Hebu fikiria mtu anahukumiwa kwenda jela wakati akiwa na umri wa miaka 30 na anaachiwa akiwa na miaka 80. Hali yake inakuwaje, hasa kuyafahamu maisha mapya ya dunia mpya ambayo hajawahi kuishuhudia? Mfano mdogo tu kibongobongo hapa. Mtu aliyefungwa mwaka 1980 akiachiwa sasa hivi, ukimfunika kitambaa usoni ukamshusha pale Morocco ama Posta, si anaweza kudhani yuko Paris? Anyway, leo nakusogezea orodha ya wafungwa 10 ambao walifanikiwa kukamilisha kutumikia vifungo virefu zaidi duniani. Upekee wa watu hawa ni kutumikia vifungo kwa muda mrefu zaidi na kubahatika kuachiwa huru wakiwa hai, kutokana na kwamba wengi wa wafungwa wanaotumikia vifungo virefu zaidi huishia kufariki wakiwa gerezani. Nikufahamishe tu kwamba kama hujasubscribe, hebu fanya hivyo kwa kubonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Namba 10. Eddie Collins. Hapa tunamwongelea Eddie, mwanaume ambaye alikuwa amefungwa kifungo cha miaka 43 gerezani na alihukumiwa kifungo hicho baada ya kukutwa na hatia ya kuua kwa kukusudia. Katika kipindi chote akiwa gerezani, Eddie alisema kuwa kwake ilikuwa ni hali ya huzuni na moja ya vitu anavyovijutia sana katika maisha yake. Wakati anahukumiwa, Eddie alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 21 na wakati huo alikuwa akiishi Tucson, Arizona nchini Marekani. Huyu bwana alikulia katika mitaa ya kihuni kweli pale nchini Marekani na alikuwa upande mbaya na hatari wa mji wa Arizona, ambako alikuwa akinunua madawa ya kulevya pamoja na mdogo wake wa kiume aliyekuwa na umri wa miaka 17. Siku moja Eddie na mdogo wake wakati wananunua madawa wakaingia katika ugomvi, na hapo ndipo Eddie alitoa bunduki yake mfukoni, na kuanzia hapo ndipo maisha yake yalipobadilika milele. Namba 9. Otis Johnson. Huyu alitumikia kifungo cha miaka 44 gerezani na anafahamika kwa jina la Otis. Kijana alienda gerezani akiwa na miaka 25 kwa kosa la kumuua askari polisi. Otis amekuwa akitumikia kifungo chake tangu miaka ya 70 na sasa anapaswa kuingia katika jamii ya kisasa yenye teknolojia kubwa. Utakuwa ni wakati mgumu sana kwake kutokana na mabadiliko makubwa atakayokutana nayo ndani ya jamii ya kisasa ya leo. Kwa sasa yu peke yake katika dunia hii, kwani toka miaka 1998 alipoteza mawasiliano na ndugu zake, hivyo hafahamu chochote kuhusu ndugu zake. Alipoachiwa huru pale gerezani, alipewa kitambulisho chake na dola 40 za kuanzia maisha, ambazo kwa wakati huo haziwezi kufanya maajabu yoyote kutokana na thamani yake kuwa ndogo. Jamaa huyu alikuwa na tiketi mbili za basi, lakini hakuwa na pakwenda. Ameingia katika dunia kama mtu asiyekuwa na makazi yoyote. Ameachiwa huru akiwa na miaka 69, umri wa kustaafu kabisa, na hawezi kufanya kazi tena. Swali ni je, atajipatiaje kipato cha kumwezesha kuendesha maisha yake uraiani? Hata hivyo, huo ni uamuzi ambao alipaswa kutokuuchagua miaka 44 iliyopita. Namba 8. John Franzese. Huyu ni raia ambaye alikuwa ni jambazi aliyetikisa Marekani na aliachiwa huru akiwa na umri wa miaka 100 baada ya kumaliza kutumikia kifungo chake cha miaka 50 gerezani. John aliachiliwa huru mwaka 2017 na bwana huyu alijigamba kwa kuwaua watu zaidi ya 60 katika maisha yake yote ya uhalifu. E bwana, hii ni noma kweli kweli, na inashangaza mno kuona kiumbe wa namna hii anaruhusiwa tena kuingia uraiani.
Namba 7. Harvey Stewart. Harvey aliachiliwa huru mwaka 2011 akiwa na miaka 83 na ana rekodi ndefu mno ya uhalifu huko Houston nchini Marekani. Katika kipindi cha kifungo chake gerezani, sio watu wengi sana waliokwenda kumtembelea. Yaani, alitembelewa na watu wachache mno, hawazidi watu 4. Na kwa kipindi cha zaidi ya miaka 20, Bwana Stewart hana kumbukumbu yoyote ya mtu mmoja aliyewahi kumtembelea na ametengwa na dunia kiasi cha kutokujua ni kipi kilichokuwa kinaendelea. Sasa anaachiwa akiwa na umri wa miaka 83 na linakuwa ni jambo kubwa na la kushtusha kwake kutokana na ulimwengu mpya wa sasa. Wakati anahukumiwa, gari aina ya Volkswagen Beetle ilikuwa ikigharimu kiasi cha dola za Kimarekani 1700 pekee, ambayo kwa sasa ni sawa na shilingi milioni 3,900,000 za Kitanzania. Wakati huo pia viatu vilikuwa vinauzwa dola 10, ambayo ni sawa na 23,000 hivi. Na kipindi hicho John F. Kennedy ndiye aliyekuwa rais wa Marekani, na kwa mara ya kwanza kipindi hicho watu ndio walisafiri kwenda anga za nje. Sasa anaachiwa kipindi ambacho mambo yamepanda na yamebadilika kama uyoga vile. Namba 6. Hugh Alderman. Huyu jamaa alikuwa ni mwizi wa benki ambaye baadaye alikuja kudakwa na makachero. Hukumu yake ilianza akiwa na umri wa miaka 23 mnamo mwaka 1917. Miaka michache tu baada ya kupelekwa gerezani, aliweza kutoroka kwa mara ya kwanza na alifanikiwa kutoroka tena mwaka 1924. Mnamo mwaka 1927 alitolewa hospitali ya akili alipokuwa akipatiwa matibabu na baadaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Hugh alipoteza maisha yake kwa sababu tu ya tamaa ya pesa ambayo hakutaka kuifanyia kazi. Huyu jamaa alifanikiwa kuiba dola za Kimarekani 6,000 tu ambazo kwa sasa ni sawa na shilingi milioni 13 za Kitanzania. Kiasi hichi ni kidogo kweli kweli kulinganisha na thamani ya pesa kwa sasa. Sio kiasi kikubwa ambacho unaweza kulinganisha na uharibifu wa maisha yake aliyosababisha. Namba 5. Charles Eldred Ford. Charles alitumikia kifungo cha miaka 64, hivyo kumfanya naye kuwa miongoni mwa wafungwa waliotumikia vifungo virefu zaidi gerezani. Kwa kusisitiza zaidi ni kuwa Charles hakuwa na hatia yoyote ile na ametumikia kifungo kirefu zaidi kama mtu asiye na hatia na aliachiwa huru mnamo mwaka 2017. Charles alihukumiwa kwa mauaji. Kwa kifupi tu nikufahamishe, hili ndio tukio ambalo lilitokea miaka 1950 na Charles alikuwa ni mtu mweusi ambaye mbele ya uso wa watu weupe kipindi hicho mtu mweusi hakuwa na haki yoyote. Hivyo bwana huyu alihukumiwa na kusingiziwa kwamba yeye ndiye muuaji na akahukumiwa kifungo cha miaka 64. Unaelezwa kwamba kipindi Charles akihukumiwa alikuwa na miaka 20 na hatimaye baada ya miaka 64 alitolewa kwenye kituo cha uangalizi ambapo alikuwa na miaka 86. Hakika hii ni ya huzuni kweli kweli. Namba 4. Howard Christensen. Howard alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani bila huruma ya kupunguzwa kifungo kwa kosa la kumuua mwalimu mwaka 1937. Wakati anatekeleza mauaji ya mwalimu huyo, alikuwa dogo mwenye umri wa miaka 16. Katika maeneo ambayo alikuwa akiishi, yupo mwenzake pia ambaye alitenda kosa hilo hilo akiwa na miaka 17, ambaye naye alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani, lakini miaka 6 baadaye, mnamo mwaka 1943 alijiua kwa kujinyonga. Turudi kwa bwana Howard. Unaambiwa kuwa licha ya kuwa alihukumiwa kifungo cha maisha gerezani, ndani ya miaka 30 akiwa gerezani, hukumu yake ilibadilishwa Kutoka kifungo cha maisha mpaka kifungo cha miaka 200. Lakini baadaye mwaka 2001, baada ya kutumikia miaka 64, alitolewa gerezani na miaka miwili baadaye bwana huyu alifariki dunia. Namba 3. Richard Honeck. Akiwa na miaka 22, Richard alihukumiwa kifungo cha maisha kwa mauaji ya mwanafunzi mwenzake. Kifungo cha maisha mara nyingi inategemea ni wapi unaishi duniani na taifa ama mji unaoishi. Nikufahamishe kwamba kila taifa huwa na sheria tofauti, hata ambavyo hukumu huangaliwa kutokana na eneo ulipo. Ni kama China vile, ukikamatwa na madawa ya kulevya, hukumu ni kunyongwa, lakini hukumu hiyo ni tofauti na mataifa mengine duniani. Richard alifanikiwa kutolewa gerezani akiwa na umri wa miaka 85 na alibahatika kuishi uraiani miaka 12 zaidi hadi alipofariki mwaka 1976 akiwa na umri wa miaka 97. Namba 2. Johnson Van Dyke Grigsby. Johnson huyu alifungwa miaka 1908 kutokana na kukutwa na hatia ya mauaji. Kwa kipindi cha miaka mingi akiwa gerezani, aliomba kupunguziwa kifungo na kupewa kifungo cha nje, lakini alikataliwa zaidi ya mara 30. Huyu bwana alikuwa ni hatari sana, na wakati akiwa na umri wa miaka 89 aliachiliwa huru baada ya mamlaka kuona kuwa hawezi kuleta madhara tena katika jamii. Aliachiwa huru mwaka 1974 baada ya kutumikia kifungo chake kwa miaka 66. Na cha kushangaza zaidi ni kuwa baada ya kuachiwa huru aliamua kwa hiari yake kurudi gerezani baada ya kukuta mtaani mambo ni magumu na kushindwa kupata kazi. Inaelezwa kuwa alirudi kwa hiari yake kukaa tena gerezani na alikaa pale kwa miaka miwili, na hatimaye akiwa na umri wa miaka 91 aliamua mwenyewe kuondoka gerezani. Hata hivyo, miaka 10 baadaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 101. Namba 1. Paul Geddel Jr. Paul Geddel Jr. anafahamika kwa kutumikia kifungo kirefu zaidi nchini Marekani. Alihukumiwa miaka 68 katika jela tofauti katika jiji la New York na alifanikiwa kuiona siku aliyotolewa gerezani, kitu ambacho hutokea kwa nadra sana, hasa kwa wale wanaohukumiwa vifungo virefu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wengi wao hufariki kutokana na maradhi mbalimbali ndani ya magereza na hata wengine kutokana na mateso ama vurugu zinazotokea maeneo hayo. Mwishoni, wakati akikaribia kumaliza kifungo chake akiwa na miaka 86, alipewa kifungo cha nje. Nikufahamishe kuwa bwana huyu alihukumiwa mwaka 1911 na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 17 kwa kosa la kuua bila kukusudia. Wakati Paul anapewa kifungo cha nje, hakutaka kabisa kuondoka gerezani kwa sababu yale ndiyo yalikuwa maisha yake pekee aliyokuwa anayafahamu. Baadaye Paul aliamua kuondoka na kwenda kuishi katika kituo cha uangalizi kabla ya baadaye kufariki akiwa na umri wa miaka 93. Hebu nifahamishe sasa, ni kisa cha jamaa gani ambacho kimeishika akili yako? Hebu niandikie katika upande wa comment hapo chini. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yaani notification button, ili uweze kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya.